Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Makungu wilayani Mufindi mkoani Iringa wameendelea kutoa kilio chao kwa serikali kuharakisha ujenzi wa barabara ya Mafinga Mgololo yenye urefu wa kilomita 81 kwa kiwango cha lami ili kuokoa vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga pamoja na kusafirisha mazao yao kwa wakati kwenda sokoni. Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Iringa, wananchi hao wameelezea changamoto inayopitia huku wakiomba serikali kukamilisha ujenzi huo kwa wakati ili kusaidia kuinua uchumi wao na kuharakisha upatikanaji wa huduma za kijamii.
Maisha yetu ya huku ya kijijini, lazima tutoke huku kijijini kwenda mjini kwa ajili ya kufuata huduma za kiafya. Kwa hiyo unakuta wanawake wajawazito wanaweza kujifungulia njiani au wakafa kwa kukosa huduma kwa wakati.
Kama hivi unavyoona barabara, mavumbi tupu, watu tunashindwa kutoka stendi tukifanya kazi kama hivi, makoti, sauti zinakauka, hatuna uhuru wa kusema nafanya kazi.
Mara nyingi sana wamama wengi tumewapoteza. Kwa mfano mjamzito anatakiwa kusafirishwa kwenda Mafinga, lakini nafikia hatua anafia njiani au gari inakwama njiani, anapoteza uhai wake mama na mtoto pia.
Wakati inazinduliwa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi juzi Dodoma, sisi watu wa Iringa tulikuwa hatuangalii maeneo mengi, tuliangalia ukurasa mmoja tu, ni nini ilani ya uchaguzi inasema kuhusu barabara ya Mgololo. Mungu bariki, ndiyo barabara iliyopewa fedha nyingi na ndiyo barabara ya kipaumbele kwa mkoa wa Iringa. Tuwapigie makofi mengi sana.
Tuendelee na Kurasa. Changamoto ya kuvuta sigara hadharani bado ni kubwa, hususan katika maeneo ya wazi katika miji, hususan hapa mkoani Dar es Salaam, licha ya kuwepo kwa sheria zinazowataka wavutaji sigara kutafuta faragha ili kutoathiri watu wengine. Wakiongea na EATV, wakazi wa Dar es Salaam wanasema kuendelea kuwepo kwa changamoto hiyo kunatokana na serikali kutosimamia sheria yake.
Mimi naona serikali haijatilia mkazo, kwa sababu ingetilia mkazo, kuna mambo ambayo watu wakikatazwa wanakataa kwa kweli, hawafanyi. Lakini ili bado mkazo haujakaziwa, kwa sababu ni kero. Utakuta hadi kwenye daladala mtu umepanda, mwingine anavuta sigara na ukimwambia ajali wala nini. Da.
Yaani hiyo hali inaendelea kutokana na nahisi na serikali hawajaamua kupunguza swala hilo, kwa sababu serikali wangeamua kupunguza swala hilo wange nanili, yani wange zisinge tengenezwa au wangewekewa sehemu maalum kwamba kama hapa sokoni kuna sehemu maalum ya kuvutia hivyo.
Kukera kwangu kwa uvutaji wa sigara sana sana mkiwa katika vyombo vya usafiri, kwa sababu mtu unakuta mpo kwenye daradara, mtu ajali kwamba yuko na abiria wengine ambao watumii vitu kama hivi hapa, unakuta anawasha sigara yake. Hicho tu ndio kero.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Mipotopoto iliyopo katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wapo mbioni kuondokana na changamoto ya muda mrefu ya usafirishaji wa mazao na usalama kwa maisha baada ya serikali kuanza ujenzi wa daraja la Mitomoni ambalo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 65. Kwa muda mrefu wananchi wa Mipotopoto iliyopo katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wamekuwa wakikabiliwa na tatizo kubwa la usafirishaji wa mazao yao kwenda sokoni kutokana na kukosekana kwa daraja hilo katika mto Mitomoni.
Tulipata tabu sisi hapa milele na milele, tulipata tabu sana, usumbufu wa uvivu kila siku inapatikana uvivu. Lakini sasa serikali ni Mungu wa pili, hata tunasema kweli serikali ni Mungu wa pili.
Mradi huu ni unahusisha ujenzi wa daraja la mita 45 pamoja na njia unganishi za kilomita 8.8 ambapo ujenzi wa daraja unaendelea kama unavyoona.
Na sio Mipotopoto tu, maana hapa kuna vijiji vya pande mbili, kuna upande wa Mkenda na upande wa huko Mitomoni. Kwa kweli wananchi wamejizolea ajira hapa na wameweza kunufaika, na hata wao ukiwahoji wataona kwamba kwa namna moja au nyingine wameweza kunufaika katika ujenzi wa daraja.
Tunategemea na ndivyo ambavyo tumejipanga mradi ule ukamilike mwezi unaofuata, kwa maana ya mwezi wa 9. Tunaendelea kupush kwa sababu hakuna tatizo lolote la fedha. Kama ambavyo mnafahamu, mradi ule unafadhiliwa na wenzetu wa World Bank katika dirisha lao la emergency.
Na tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia wakati mwema kabisa. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.